Ni afueni kubwa kwa mamia ya wafanyabiashara wa mifugo kutoka kaunti ndogo ya Loitoktok, huku Benki ya Dunia ikianzisha mnara wa uuzaji wa mifugo unaonuiwa kuimarisha biashara ya mifugo katika eneo hilo kutokana na ukame unaoendelea. Mnara huo wa thamani ya shilingi milioni 23 unaofadhiliwa na asasi ya kilimo ya Kenya Climate Smart Agriculture kupitia Benki ya Dunia kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kajiado una uwezo wa kudhibiti ng'ombe 1500, kondoo 1000 na mbuzi 500 mara moja. Yadi hiyo pia ina sehemu ya kuwatenga wanyama wagonjwa na taratibu zimewekwa kudhibiti bei ya mifugo ili kuhakikisha kwamba madalali hawachukui fursa ya wafugaji wanaoishi katika mazingira magumu. Wafugaji wamepongeza uasisi wa mradi huo, haswa hivi sasa sehemu nyingi za kaunti ya Kajiado zinakabiliwa na ukame unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, na wanaitaka serikali ya kaunti kuwasaidia wakulima kuingia katika soko la mifugo la kitaifa, wakisema wanaohofia baadhi ya mifugo wao huenda wakaangamizwa na ukame unaoendelea.
Hii soko itakuwa na manufaa pale nyumbani kwa sababu sasa watakuwa wanaleta ng'ombe ambazo zitauzwa kwa bei mzuri, kwa sababu sasa kuna njia ama mpangilio ambao utakuwa mzuri.
Ndio anashikilia watu wa Rombo anakuja, watu wa Namanga, watu wa Gulului, hata watu wa Mali.